Mwendo wa walenga.
Brother, kimekuleta nini hapa?
Kilichonileta hapa ni kile ulichokitaka.
Unajua ndugu yangu, unachokiongea mimi sikielewi chochote. Hebu jaribu kufunguka, maana naona unaenda kuona kona tu. Funguka kama mwanaume. Wewe ni mwanaume, unajua upasi kuzunguka zunguka.
Ishi hapo hapo Vanilla. Tena ishi hapo hapo. Ushansoma? Afu mwambie kwanza rafiki yako hatakiwi asiforce mapenzi. Sijui umenielewa eh? Afu kwanza yani najua hata kukutana naye ushanaribia siku. Tutakutana siku nyingine tutaongea.
Chincha mharibia siku. Mwangalie kwanza. Mimi namwambia kitu cha ukweli, ananiambia nimemharibia siku. Acha niboa kwanza.
Huo umenielewa, huo hujanielewa. Achana na mwanamke wangu.
Mwanamke yupo unayeongelea wewe?
Unajizima data. Kuna siku nitailazimisha hiyo data kwa.
Hauna kitu mwanangu, mbona kama wewe umesikia askari wangu za wapi?
Nacho baretu.
Sasa wewe uje kama
Sasa unajua. Wa kali sioni.
Mama, bange kama yai. Mimi nikionaga hivi tu mwanangu akili yote ina data. Ah!
Oa hapo huko.
Sote.
Wewe na mtu mzima unavuta za 300.
Ah, kausha mdogo wangu. Kausha za wapi? Wewe nitakufukuza maskani dakika 2 unajua.
Babu mimi
Masela. Masela. Vipi Masela? Naona mpo kijiweni, mpo maskani. Eh bwana, mnapata vitu vyenu wenyewe kidogo, burudani kabisa.
Anja taabu basi ile ongea kichokuleta babu.
Omboy vipi mama, ngoja hapa na chama cha mbombea vipi kwani?
Mbombea kitu gani na wewe tulia na kilemba chako kama Mwarabu wa Pemba.
Tukupe washi
Oa nisikilizeni. Mimi nina taarifa muhimu kabisa nataka niwape muishi nayo hiyo Masela. Au mnasemaje Masela wangu?
Ah, FETTY karibu sana.
Asante.
Hapa ndio ofisini kwangu.
Na mimi naona, maana naona kidogo mashallah umejitahidi.
Yeah,
Jaza jaza.
Yeah, ama sijajaza ila nataka nijaze sasa hivi nikileta mzigo naleta mzigo kweli kweli najaza nikiweza kuwa tu humu ndani. Pengine napanga mpaka juu ya bati.
Inshallah Mungu atakujalia na mimi pia nakusupport.
Wewe utanisapoti kwa kipi? Kuja kukaa humu kwa sababu kwanza wewe mwenyewe kwa mazingira yako huwezi kupata nafasi. Cha pili wewe huwezi kuchafuka kama tunavyochafuka sisi kwenye hii biashara.
Sawa. Naweza niseme kweli siwezi kuja kufanya biashara hapa, yani kuuza, lakini naweza nikakusupport kwenye kukuza mtaji.
Ah, mambo.
Kupandisha
Hivyo. Basi nitashukuru pia. Kama itakuwa hivyo. Lakini FETTY, unaonekana kama leo hauko sawa sawa.
Ni kweli sipo sawa, ila nimetoka zangu sokoni huko nikasema nipitie hapa nije niongee na wewe.
Sawa, niambie.
Yaani siku hizi sielewi kwa kweli mahusiano yetu yanaendea wapi yani.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Poa, unamuelewa wewe?
Simuelewi anakuja maskani hapa chama cha umbea. Mboi vipi wewe?
Mimi sijali mnanielewa mnielewi, ila mimi lazima niwape taarifa. Nisikilizeni kwa makini. Dada, mnamjua shemeji yenu ule Vanilla ule? Vanilla si mnamjua shemeji yenu ule?
Pesa chana.
Oa, mdomo huo mwanangu, mdomo huo. Unajua unamzungumzia nani yangu? Chunga babu.
Hakuna asiyejua kama Vanilla mpenzi wako. Nisikilize blaza, usinikolomee. Oa, nisikilizeni, si mnamjua Magembe? Magembe ule muuza mkaa si mnamjua?
Kwa hiyo vipi mwanetu bwana tukuelewa. Kwa kapiga story yako subiri ujichukue afu jichenge. Kama una story basi potea basi.
Sema mboye mjichenge basi. Mboye mjichenge.
Magembe muuza mkaa anatoka na FETTY.
Oa.
Oa baba chukua zako jikatae. Vipi mboi?
Unajua kwa nini? Yaani siku hizi kuna watu wengi sana wananifuata kunichamba, kunisema eti mimi natoka na mabwana zao, na sio mmoja, ina maana nakwambia hivyo wawili hivi washakuja kunifuata. Wa kwanza nimekutana naye barabarani tu, simjui, niambia anatoka na bwana yake.
Unajua FETTY, hilo jambo nadhani hata mimi mwenyewe linanipa changamoto. Kwa sababu sio wewe tu sasa hivi sasa kukutokea hilo swala. Hata kwangu pia sasa hivi kuna changamoto. Kuna maana juzi kuna mshikaji alikuja pale nyumbani, amenyoa ni mweupe mshikaji kanyoa na kacha ndevu hivi. Kaja kanitisha sana juzi. Yaani unapotishwa wewe, basi hata mimi juzi amenikuta yale yale. Yaani maana kwamba maneno yako kwamba wewe uachane na bwana za watu, mimi pia juzi nikuja kutishwa kama niachane na mwanamke wa mtu. Sasa mimi nikaa sielewi sasa kwa sababu unajua mimi kwenye mahusiano siko na mwanamke mwingine zaidi yako wewe hapo.
Nasema kweli?
Elewa si. Sasa ikawa napiga hesabu ni mwanamke gani ambaye anaongelewa niachane naye? Kwa sababu mimi niko na FETTY tu.
Ndio.
Ilinichanganya sana FETTY.
Ni kweli, nakumbuka kweli kuna kijana alinifuata kaniambia ananipenda. Nahisi kama ndo huyu anaitwa BENLEE.
Ya, nadhani sijajua lakini jina lake.
Anaitwa BENLEE. Huyo kijana ananisumbua sana. Nilisahau tu kukwambia, samahani kwa hilo. Yaani ananifuata, ananiambia ananipenda. Yaani ananisema kutoa maneno machafu hivi wewe, ananiambia ni wewe ni mtu wa kutoka na mtu kama yule. Yaani wewe sasa. Kwamba wewe huna haja ya kutoka na mimi. Mimi nikamwambia mimi yule ndiye nilimpenda. Mimi sihitaji mtu sijui ya tajiri, mimi nahitaji mtu ambaye ni maskini hivyo hivyo ili niweze kuanza naye upya. Sitaki mtu nimkute na mali zake aanze kunisumbua baadaye kwa kweli. Hilo silipendi. Nikamwambia mimi sikupendi. Sasa naona kaja kukutisha na wewe.
Basi mimi naona ni changamoto kubwa hii kwenye mahusiano yetu. Unajua FETTY,
Vipi mboi?
Oa potea bichi boy.
Mimi ndo nishawaambia mtake msitake, Magembe anatoka na FETTY.
Oa. Oa mpaka ujembe
Kwa
Nyinyi
mboi.
mwanangu, yaani kutoka kote huko ndo kuja hapo kutuambia mambo ya umbea sisi. Oa sisi tufagilie umbea, ushansoma eh? Au umbea kwa watu wengine. Hii maskani hapa watu kula vitu na tukula vitu tunapoa na mambo yetu. Tufagilie umbea.
Mimi sijali, Magembe anatoka na FETTY, mtake msitake, chukueni hiyo.
Oa.
Kombe wangu
Ukuta kama hivi.
Potea bichi boy, kuna uelewi Kiswahili hapo.
Hii unanitishia? Mimi siandafii chochote.
Ah, mdogo wangu acha dharau, mdogo wangu acha dharau.
Mimi ndo nishafikishia taarifa, Magembe anatoka na FETTY.
Oa
Oa acha dharau mdogo wangu.
Oa mdogo wangu mjichenge basi.
Kwa kutoka kote huko kuja kuletea umbea huo.
jichenge.
Oa sisi hatufagilie umbea, sisi watoto wa kiume lijali, umesikia mdogo wangu?
siku zote wanasema kwamba penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto.
Ni kweli.
Basi pia hata kwenye mapenzi ya dhati hapakosi kuwa na changamoto pia. Yaani naona sasa hii ndo wanatumia trick ya mimi kutaka kunigombanisha mimi na wewe. Wewe ndo ukakuta hata watu wale wanaokufuata wewe wanakutishia kwamba uachane na bwana za watu. Basi ukuta labda yeye mwenyewe ndo anawaagiza, ni vile kakushindwa.
Ndio.
Anawaagiza yeye ili mradi waje aniharibie mimi kwamba nionekane malaya, nionekane yani mimi yani ni mwanamume ambaye sijatulia. Lakini ukweli ni kwamba mimi sina mwanamke mwingine tofauti na wewe. Kwa hiyo labda tu mimi nikutoe wasiwasi, kwa sababu mimi nakupenda sana FETTY na siko mbali au siko tayari mimi kukaa mbali na wewe.
Ni kweli. Maana unaongea unanitisha kwa sababu yani juzi yenyewe tu hapa amekuja nyumbani huyo binti. Simjui, kaja, yani kaingia nyumbani moja kwa moja. Hata salamu wala nini. Tena mama alikuwepo. Kakaa dining ananisikiliza tu ninavyosema. Unajua amenichamba. Yaani kanichamba kiasi kwamba yani nimeshindwa nijiangalie vipi mimi mwenyewe. Nimekuwa na wasiwasi, mama anasikia kila kitu.
Wakati yani hata mahusiano yangu mimi na wewe hayajui. Mtu anakuja anasema mimi natoka na bwana yake. Yani alinichafua sana yule dada. Yani nimepata wasiwasi sana mpenzi wangu. Kwa sababu yani mtu amekuja yani simjui katokea wapi, kanitolea maneno ya kashfa kweli.
Mimi safakiri, mimi ndio nishawaambia Magembe anatoka na Feti.
Wewe unatakaje?
Wangu Feti shoga yako ni
Rudi.
Wewe tu vipi wewe? Unatuambia stimu bichi boy. Mkosa taarifa za kuleta ni.
Hapo na nyewe wanangu sema kuaje. Yaani muda wote mtoto amebeba ngonjera pale mnamsikiliza. Wewe kwa enzi zangu za usela sana yule mtoto nikashamkalisha unajua yule.
Oya mimi sija oya wewe. Alafu naacha kuzingua na mimi sijasimama hapa kupiga kelele.
Hamna, acha kuzingua bwana.
Wewe ingie kwa mkombezee bwana muda wote mnaimba tala.
Labda nikutoe wasiwasi kipenzi. Lakini hayo yote ni kwa sababu yanasababishwa na mimi. Isingekuwa na mimi yote hayo isingekuwa yanakukuta vile.
Hata usiseme hivyo. Kwani wewe una nini?
Sasa ni vile umeshakuwa na mimi kwenye mahusiano afu ukizingatia Feti. Wewe mtoto wa kitajiri Feti, afu wewe mimi ndo kama unavyoniona hivi, maisha yangu ndo kama hivi. Na uza zangu mkaa ni hivyo. Kwa hiyo huoni kama mimi na kuzalilisha, ni kama kuna fedha fulani ambayo inakuja. Ndio maana unakuta watu wanakufuatilia fuatilia sana.
Hapana, toa kauli hizo. Mapenzi yanaanguka popote mpenzi wangu. Na mpaka nakuambia hivyo mimi nakupenda. Ndio maana nikamwambia yule mimi sikupendi kwa sababu mimi nina mpenzi wangu. Hivyo hivyo unavyomuona yeye maskini, ndivyo nilivyompenda. Kwa hiyo yeye na utajiri wake wala asitutishe. Kwa sababu mimi siwezi kumpenda yeye.
Sawa Feti, nimekuelewa. Basi hata mimi nakupenda sana. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinavyotokea ni changamoto tu katika mahusiano yetu. Lakini naamini kwamba chenye mwanzo huwa kikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo haya yapo yataisha na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo kikubwa tu ni imani yako wewe.
Mimi nakuamini mpenzi wangu. Kwa hiyo ndo maana hata siyasikilizi sana, ila tu napenda nikipata shida nije nikwambie.
Basi uchangamke na wewe ucheke cheke sasa.
Ndio hivyo.
Sasa unakuja umenuna nuna, yani muda mwingine mpaka unanifanya najisikia vibaya bana.
Amna, nilipata tu wasiwasi.
Wasiwasi wa nini?
Nakupenda ujue.
Sema nyie watoto wa kitajiri bwana, unajua watoto wa kitajiri nyie. Ndio hivyo, yani unajua kwenye system zetu mara nyingi watu huwa wanasemaga mtoto wa kitajiri anaenda mtoto mwenzake wa kitajiri.
Aka, hamna kitu kama hiyo. Kweli hiyo.
Ila mimi niseme asante kwa kunipenda mimi kwa sababu sina kitu, sina chochote, lakini umeamua kujitoa kwa moyo wako wote kunipenda mimi. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo. Ofisi yangu ndio kama hii hapa. Nimeona leo nikutambulishe kwa sababu sijawahi kukuleta kwenye ofisi yangu.
Sawa, mimi nashukuru. Yaani kwanza ndo vizuri nikitaka kuinjika maharage mimi nakuja. Hata mkaa 5,000 2,000 mimi nakuja kuchukua hata kikao ili mradi wewe upate hela.
Unakuja kunichangia na maana.
Ndio.
Sawa.
Yaani lazima nitakuja kwa kweli.
Sawa. Karibu, sasa hivi ushapajua, una uwezo wa kuja sasa hivi tu muda wote.
Nitakuja. Basi poa, mimi ngoja niende maana nisije kuchelewa sana.
Basi poa Feti. Haya, karibu.
Haya poa, baadaye.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Yaani wewe mwanaume ni wa ajabu kweli yani. Yaani toka siku ile tulivyoonana njiani hadi leo ndo unakuja kuniona kweli? Yaani sikutegemea kabisa. Mbona kwa hivyo mpenzi? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani wewe?
Vanilla, nikuulize kitu. Hivi nyinyi wanawake wa Kiswahili mna shida gani haswa?
Kivipi?
Eti kivipi? Mbona unapenda kuja kushika maneno ya watu afu kwenda kusambaza sambaza huko mtaani? Hivi wewe ukikaa kimya na maisha yako unapungukiwa kipi labda?
Hivi wizi, hicho unachokiongea unajisikia kweli?
Yaani wewe unaacha penzi lako linatokomea, unapambania na penzi la wenzako. Yaani mimi nikajua kabisa unakuja hapa kuniambia kwamba Vanilla, tafuta siku tuongee ili tuweze kuyamaliza, tufate mambo mengine. Ndio kwanza unakuja kuanza tena kunisema na mambo mengine.
Vanilla, ukiacha kufuatilia mambo ya watu, mimi nitakupenda sana. Ila ukiendelea kufuatilia hayo mambo, Vanilla, tutakuwa tunagombana kila kukicha. Hapo kwanza kuhusu Feti, naomba usiongelee. Yaani mambo mwache kabisa, usimhusishe katika haya mambo.
Sasa hapa ndo nishaanza kuusoma huu mchezo. Mimi naona wewe unampakazia Magembe na hisi wewe ndo unatembea na Feti. Ndio maana kikiongelewa kitu kidogo tu unaanza kuumia kwa sababu hutaki wewe Feti aguswe.
Sikia, sitaki kupoteza muda. Leo nimekuja kutoa onyo tena la mwisho. Sitaki kusikia tena unamzungumzia Feti. Sitaki kusikia tena unamzungumzia Magembe. Ukitaka kunijua mimi mbaya kiasi gani, endelea kuwazungumzia hao watu. Shasoma, mimi naondoka. Nisikie tena ndo nakujumuisha wewe na wewe shoga yako Pembe wewe. Ndio mtajua kwamba wizi ni nani.
Nenda bwana, ushaniharibia siku mimi sasa hivi. Yaani ngoja, yaani na huyo Feti huyo nitamuonyesha. Yes, anajifanya kuchukua simu ya bwana wa watu, anajifanya yeye ndo bingwa, yaani anajifanya yeye ndo yeye. Subiri, atauona mziki wangu, mimi ndo Vanilla. Hajanijua huyo.
We Pembe.
We Pembe! Pembe!
Mkosa haya we.
We Pembe, unashangaa nini? Hebu kuja hapa.
Vipi vipi jamani, mbona mnakuja wangu wangu siwaelewi eh?
Vipi vipi nini? Vipi vipi nini? Usichokijua hapa kitu gani? Unafiki tu. Yaani sisi tulikuamini kama udugu.
Yaani umbea umekuzidi we baba. Ka punguza umbea, we ni mwanaume bwana.
Emsubiri nisikilizeni.
Yaani wewe unaona umbea ndo ugali sasa umezidi na wewe udugu. Ka!
Nisikilizeni kwanza.
Tukusikiza nini bwana?
Sikilizeni kwanza. Hapa jua kali.
Yaani wewe nakumind wewe.
Hapa jua kali. Tusogeni basi pale, twende tuongee vizuri. Maana siwaelewi, eh? Tusogeni pale jamani. Tusogeni pale.
Usichotuelewa ni nini hapa?
Hapa jua kali. Hamuoni kama jua kali?
Twende tunachelewa.
Niambieni mama, mnakuja pale mnanipiga piga makelele tu, siwaelewi ndugu zangu. Leo mmekuja mmemkana shetani nini?
Yaani wewe udugu, umbea umekuzidi. Yaani yale mambo tunayoongelea hapa umeyabeba kuyapeleka kwa Wizi. Hujui kwamba mimi Wizi nampenda kiasi gani? Yaani nampenda kuliko unavyofikiria. Haya, kilichokutoa wewe kwenda kumwambia Wizi ni nini? Ulishindwa kuyaweka moyoni mwako mpaka uyapeleke kwa Wizi.
Kweli mwenye damu ya kunguni, mwenye damu ya kunguni tu siku zote. Wewe hayo nayo yote.
We koma we, we koma wewe. Tena koma. Unatoa miguu yako kama umechanjiwa miguu ya kuku umo kwenye miguu yako ukatoka mbaliga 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 mpaka kwa wizi kwenda kueleza una hata haya. Tena ulivyo mbaya sasa unaenda kumsimamisha mwanaume mwenzio na kumueleza habari za udugu wako. Kweli? Hivi umwe kichwani una akili una matope? Alafu nasema ndugu zangu tuna udugu wa design wa unafiki kusalitiana. Au unataka penzi la mwenzio livunjike umfuate wewe?
Sasa nisikilizeni, naona nyewe wote leo mmekuja kishari. Afu mnaamkaje asubuhi asubuhi mnakuja mnazurura zurura kwa watu. Hamna kazi za kufanya nyewe. Kwanza hata usafi wenyewe mmefanya kwa ndani. Mmefanya hata usafi na mnaamka vingoko vyenu wenyewe mnakuja huku mnaongea habari hazieleweki.
Wewe sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume, kuna muda wewe unajikaza.
Eh?
Yaani kuna muda mambo mengine unayameza, unatakiwa uyameze. Yaani wewe muda wote umbea umbea umbea. Yaani wewe umegeuza umbea ndo chakula. We baba we jishikilie.
Naombeni mnielewe. Mimi si nishaambia kwamba hayo mambo mimi nishaachaga. Mimi sasa kwa mtu mzima. Eh? Hata ndevu hamzioni eh? Ndevu zina mimi nishaacha hayo mambo. Naomba mnielewe basi ndugu zangu. Kwa hivyo eh?
Wewe wakuyaacha hayo mambo. Wewe huyo wakuacha sijui umbea. Na wakati umbea ndo umegeuza wewe chakula kwako.
Na ungekuwa mtu mzima natumai usingeenda kumsimamisha mwanaume mwenzio, lakini wewe mbaya sana. Nikwambie hivi, hapa kilichotuleta kama mbwai na wewe mbwai, na kama urafiki kuvunjika ni heri uvunjike, ila sisi hatuwezi kukaa na rafiki mnafiki. Yaani tunahesabu tuna BFF wetu, tuna majambo yetu tunakuletea, kumbe snitch mnafiki, hufai hata kwa kurumangia. Yaani wewe baba mbaya. Na wala hata sikukutegemea kama unaweza kwenda kumsimamisha wizi na kwenda kumueleza habari za huyo dada. Yaani wewe ni mnafiki. Na hilo lingekuwa la kwangu mimi, mbona ungejuta? Shukuru Mungu nimesindikiza, ila lingekuwa la kwangu mimi, blaza, Huu mziki mbona ungekuwa umeuvagaa?
Usinitishe kilemba kama unaenda kuanga. Alafu na wewe usinipande kichwani.
Wewe koma wewe.
Usinipande kichwani. Umesikia?
Kidole na macho.
Usinipande kichwani. Mimi mwenyewe maneno naweza vile vile. Angalia.
Hakupandi kichwani, anakwambia ukweli.
Wewe
Sio kwamba anakupanda kichwani. Kama ukweli lazima uambiwe ukweli. Umezidi.
na tena leo kama mbwai na iwe mbwai, na kama urafiki kufa acha ufe. Maana wewe hutufai hata kidogo.
Sawa sawa, mimi nakubaliana na yote mtakayosema, ila mimi najua, mimi kuona, yani nyewe ujio wenu haujaja hivi hivi. Nyewe kuna mambo atakuwa anawasumbua ndio maana mmekuja hapa. Nyewe leteni hizo taarifa. Kama mnazo hizo taarifa zileteni. Kwa sababu mimi hapa siku hizi mimi natunza. Zinabaki hapa hapa kwangu. Nakaa nazo pale nyumbani kwangu. Nyewe kama mnazo hizo taarifa nyewe nipeni. Sio mnakuja hapa mnaongea ngenga nyingi mnazo, msizunguke bwana, jiachieni bwana, bwana.
Sikiza nikwambie. Ila mimi kimeniuma cha kubeba haya maneno kuyapeleka kwa wizi. Si lengo lako mimi tuachane na wizi, mimi sijui. Ila kama umbea kweli tunao. Tumekuja tunataka tukuletee.
Nipe kidogo. Niongeze na huku.
I love you.
Kazi wanayo leo. Nipe kidogo na huku. We nini? Ah.
Yaani na wewe ulivyo mpumbavu, nilijua una akili timamu, kutekenywa kidogo kwa ushaingilika. Ugomvi wa bwana unakuja kumwambia kamfikisha bwana wako afu unalegeza. Yaani kakutekenya kidogo tu kuufumbea ushaingilika. Yaani wewe ujiongeze.
We nini bana? Sikilize kwanza. Kuna mpya gani ndugu yangu? Maana nawashwa. Sielewi.
Na wewe punguzaga umbea basi. Yani si wote ni wambea, lakini wewe ndo umezidi umbea.
Basi. Basi sawa, tuacha. Tuendelee. Vipi tena?
Hivi unajua Feti ananikosesha usingizi.
Feti.
Yaani nashindwa kulala, nashindwa kula, nashindwa hata kuoga kwa sababu yake.
We.
Nani tena?
Yaani unajua Feti anatembea na wizi.
Mama we.
Nani?
Sio gambuli. Feti anatembea na wizi. Sio magembe tena.
Yaani nakwambia, yani nashindwa kulala, nashindwa kula kwa sababu ya Feti. Alivyomganda wizi, yani mpaka hata yani sielewi hata nifanyaje.
Ni hapa. Maana japo kwa nilikuwa nataka kuhama kwenye chama ila hapo napo tena hapo kupaacha kazi.
Ila zito niongeze na huku. Ilo zito, ilo zito.
Hapo kupaacha kazi. Hapo hapo ndugu wangu. Feti huu mva mashungi.
Huyo huyo.
Huyu dada mva mashungi.
Bingwa wa kutembea na bwana za watu.
We.
Kumbe naika shindikana.
Kwa lile vazi lile kumbe pambo tu lile.
Lile analivaa akiwa nyumbani, akitoka tu nje, kalivua akabaki na kimini.
Astaghfirullah. Kwa hiyo sasa sikia, wewe umechukua uamuzi gani? Maana hilo swala hilo swala mtoto hilo swala zito hilo. Swala zito hilo tena ukikaa vibaya utapiga KO hiyo.
Yaani naambieni hapa mnaponiona, nataka niende zangu nyumbani. Nikajiandaa, yani sijui hata nikavae pensi sijui nini, yani nataka nikabebe lolote yani sijui hata nataka sijui nikamfanyaje.
Hilo swala, yani hilo swala hilo usiwaze. Hilo swala tupo pamoja. Yani hilo swala nisikilize. Wewe vipi mbona uchangii mada umepo? Hili swala la kulifungia. Yani hili swala hili sikia. Wewe itabidi yani uvae pensi cha kwanza. Unapiga pensi ndani. Maana vita itabidi wewe. Hivi unajua kwanza kuchukuliwa na wewe ugomvi wa bwana unauma. Ugomvi wa bwana unauma wewe.
Wewe naye hebu tulia, ugomvi wa bwana unauma na ulishamiliki bwana. Hebu acha hizo mambo.
Sasa si
Wewe udugu wangu, hebu kwanza hebu ngoja nikwambie. Wewe na wewe binafsi. Yaani hapa tumekuja kaa chama la wana. Ila unasema kwamba unaenda unakamvalia.
ndio.
Kwa hiyo sio unatuacha.
Eti.
Yaani mimi hapa udugu wako wa faida unataka kuniacha.
Hata mimi.
Na kwanza ulivyopoa hilo varangati hata sio unaenda kulifanyaje? Yaani mimi hilo lingekuwa la kwangu, we dada. Yule binti sijui angenibebea mbeleko gani. Maana si ningembeba kwa kanga ya teleza ili nifike babani mwangu kwenye baba la alami.
We, usiniambie.
Ila sema ndio hivyo, pene aliendagi kwa mkunaji.
Ndio.
Linaendaga kwa wasokuwa na kucha wanashindwa kujikuna.
Yaani nataka nikamletee timbwili, yani hilo timbwili ambaye hajawahi kuliona hata siku moja. Yani atajuta.
Sasa hapa kwenye timbwili. Timbwili unajua kulifanya ufe umekupalama kiasi. Changamka shoga yangu, udugu wako ndio tuko hapo. Unakuwaje hivyo?
Tumejaa tele.
Hiyo siku nitakapoenda ndo mtajua kwamba nitakuwa nimechangamka au sijachangamka.
Basi mimi usiniache.
Na mimi pia. Usiniache udugu.
Na wewe tena.
Yule Feti namtamani. Kwanza mimi mwenyewe nataka nikifika pale kwanza nimpige hata kofi. We na ile rangi yake ya mtu uache kupola mabwana za watu. We, yani yule namtamani, unamminya minya na rangi yake mpaka anakuwa mwekundu.